Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo ni siku nyingine mpya Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika siku hii afya na katuruzuku neema mbalimbali. Kwa hatuna budi kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Tukiendelea na mfululizo wetu wa vipindi hivi vya dini ya Kiislamu vinavyozungumzia safari ndefu na iliyokuwa karibu ya mwanadamu kuelekea kwa Mola wake. Na katika vikao vilivyopita hapa hapa tulipata kujua, walillahi alhamdu wal minna, namna ya mgonjwa anavyotokwa roho yake na yale yanayompasa afanye kabla ya kutokwa roho na yale ambayo baadhi wanaopasa kufanywa ndugu zao baada ya mgonjwa huyu au maiti huyu kutokwa na roho. Kwa leo tutaendelea na mfululizo wa vipindi hivi hivi, lakini leo mada yetu kubwa itakuwa yale YANAYOFAA KUFANYWA NA NDUGU WA MAREHEMU pindi ndugu yao anapokuwa juu ya kitanda amefariki. Nini wanatakiwa wafanye ndugu hao? Na tulidondoa baadhi ya mambo ambayo wanapaswa kufanya, lakini leo tutafafanua zaidi kwa urefu na yale ambayo hatukuyataja katika vikao vilivyopita, mambo ambayo wanatakiwa kufanya ndugu juu ya mwenzao aliyotangulia mbele ya haki, aliyetolewa roho. Na pia tutagusia yale yasiyofaa kufanywa na hao ndugu kabla ya kwenda kumzika ndugu yao. Kuna mambo ambayo hayafai kufanywa. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, tuazime masikio yako. Allah subhanahu wa ta'ala akulipe kila la kheri wewe na sisi. Utuazime masikio yako katika kutusikiliza mambo haya ambayo ni katika maandalizi ya siku ya kwenda kwa Mola wetu. Basi jambo la mwanzo na ambalo tuliliashiria katika vipindi vilivyopita, katika yale ambayo wanapasa au wanaruhusiwa kufanya ndugu wa marehemu kwa marehemu wao, jambo la mwanzo kabisa wanazungumza wanachuoni wa Kiislamu, yajuzu lahum, inafaa kwa ndugu wa marehemu kashfu wajhi almayyiti, kuufunua uso wa ile maiti. Inafaa kuufunua uso wa ile maiti, yani yule marehemu, ambapo tulisema katika vikao vilivyopita, anapotolewa roho moja katika ndugu zetu, basi watu wamstiri, wamfunike katika mashuka yaliyokuwepo pale jirani na mablanketi, wamstiri ili viungo vyake na hali yake ile isiwe yenye kuonekana na yoyote isipokuwa mpaka atakayemfunua pale panaporuhusiwa kufunuliwa, kama vile uso. Basi baada ya kufunikwa yule marehemu, sheria yetu ya Kiislamu Inasema kwamba inafaa sasa kwa wale watakaokuwa wanaingia katika kile chumba alipo yule marehemu, kana kafunikwa mashuka kutoka utosini mpaka unyayoni, inajuzu kwake yeye kumfunua uso yule marehemu na kumtizama. Kwa hiyo juzu lahum, inafaa kwa ndugu wa marehemu kashfu wajhi almayiti, kuufunua uso wa yule marehemu pale, wa taqbiluhu baina ainaihi, na kumbusu yule aliyefariki baina ya macho yake mawili, chini ya paji la uso kidogo, katikati ya macho mawili kumbusu. Na hichi kitendo kilifanywa kadhalika na mmoja katika masahaba watukufu wa bora na nambari moja kwa elimu, Abu Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu. Ndio maana wanasema wanachuoni kwamba litakbili Abi Bakrin an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baada mautihi, na hili ni kutokana na kile kitendo alichokifanya Abu Bakar cha kumbusu Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Mtume kufariki. Alifunikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na moja ya majoho yake kutoka Yemen. Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu alipopata taarifa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, akaingia moja kwa moja chumbani kwa mtoto wake ambaye ni Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Fakashafa an wajhihi, akaufunua uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma akabba alayhi faqabbala, kisha akainama kwa kumsogelea na akambusu baina ainaihi, baina ya macho yake mawili. Thumma baka, kisha akalia Abu Bakar akiuona mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko mbele yake hauna roho. Faqala, akasema Abu Bakar huku akilia, bi abi anta wa ummi ya nabii Allah. Akamwita Mtume sallallahu alayhi wasallam ya nabii Allah, kisha akamwambia la yajma'u Allahu alayka mautatain, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hajumuishi kwako wewe baada ya leo hii vifo viwili katika kiwiliwili chako. Amma almauta allati alayka faqad muttaha, ama kile kifo ambacho kilikuwa kimeandikwa kwako wewe kwamba utakufa wewe Muhammad, basi umeshafariki. Fi riwayatin, na katika hadithi nyingine imekuja laqad mutta almauta allati la tamutu ba'daha, umefariki kifo ambacho au umefariki kwa kifo ambacho hutokufa kifo kingine baada ya hiki. Kwa hii ikawa ni sunna ya waliokuja baada ya Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu kwamba inajuzu wewe kuingia katika chumba cha yule aliyefariki na kufunikwa toka utosini mpaka unyayoni, ukafungua uso wake na ukambusu. Wanaume kwa wanaume watabusiana, kadhalika wanawake kwa wanawake watabusiana, na wale ambao ni maharim, yani wale ambao haifai wao kuoana. Ama watu wa kando, yani wanaume wa kando hawaturuhusiwa kwenda kuwabusu mapaji ya nyuso za wanawake ambao hapo duniani walikuwa wakiwa na uwezo wa kuwaoa, yani si katika maharim zao. Kwa hiyo undugu utazingatiwa na jinsia pia zinazingatiwa, yani jambo halijaachiwa tu kiholela kwamba unambusu yoyote, la, ni ndugu, tena ndugu yule ambaye uruhusiwi kumuoa ndo utambusu, na wanaume kwa wanaume na wanawake watabusiana kwa wanawake, maanake vinginevyo haitoruhusiwa hata kama amefariki. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaruhusiwa. Na kadhalika jambo lingine ambalo linaruhusiwa kwa wale ndugu wa marehemu kulifanya ni Kumlilia ndugu yao siku tatu. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia ndugu zake walipofiwa na Jaafar, akawaambia ndugu zake Jaafar, pamoja na Mtume alikuwa ni ndugu yake Jaafar ibn Abi Talib, kwamba walie na waomboleze siku tatu. Kisha baada ya siku tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaendea akawaambia, la tabku ala akhi ba'da al-yawm, yani baada ya siku tatu sasa msimlilie tena ndugu yangu Jaafar baada ya siku ya leo. Yani majonzi na maombolezo yanakuwa ni siku tatu. Hili jambo la pili. Hivyo basi ndugu katika imani, haifai katika dini yetu ya Kiislamu mtu kumlilia ndugu yake zaidi ya hizo siku tatu na kuweka siku za maombolezi na msiba zaidi ya siku tatu. Kusikitika juu ya aliye kuondokea na kumwombea dua, ili jambo lipo na endelevu, ama msiba ni siku tatu, na kumlilia yule ndugu aliyetangulia. Na katika jambo lingine ambalo watakiwa kufanya ndugu wa yule marehemu, wanasema wanawachuoni, yajibu ala aqaribil mayyiti, inawajibika kwa wale ndugu wa karibu wa yule marehemu, hina yablughuhum khabaru wafatihi amran, pindi wanapofikiwa na habari ya kifo cha ndugu yao, basi wanawajibika mambo makuu mawili. Jambo la mwanzo, as-sabru waridha bilqadar, wanatakiwa kufanya subra, kujizuia nafsi zao na kuridhia makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi hilo katika Qur'an na kaliashiria hilo la sisi kupata misiba kwamba litatokezea. Kwa jukumu letu tunaofiwa tufanye subra na kuridhia makadirio ya Allah tabarak wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, wala nabluwannakum, kwa hakika tutakupeni mitihani nyinyi, bishai'in min alkhawf, tutakupeni mitihani nyinyi wanadamu kwa yeyote ile katika baadhi ya hofu mbalimbali za kuogopesheni nyinyi wanadamu. Waljui, na njaa, tukupeni mitihani kwa baadhi ya njaa kuwasibuni nyinyi. Wanaqsim min al-amwali wal anfus, na kupungua katika mali zenu na kuondokewa na nafsi zenu. Wathamarat, na kupungukiwa mazao na matunda. Kwa hii ni mitihani, kupewa baadhi ya hofu yenye kumwogopesha mwanadamu katika maradhi na mengineyo na maadui. Sio hofu yote, baadhi ya hofu na baadhi ya njaa, sio njaa zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kaziumba, baadhi, na namna ya kupungukiwa mali na nafsi na matunda. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wabashiri sabirin, basi wa Muhammad wape bishara njema ya pepo wale watakaofanya subra, kujizuia kufanya mambo ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala kipindi cha misiba kama hii. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawafafanua wale ambao wameamrisha wapewe bishara, ambao ni wenye kufanya subra. Akasema Allah, alladhina idha asabatuhum musiba, Asabatuhum musiba, ni wale ambao pindi wanapopatwa na misiba ya aina yoyote ile, ya kuondokewa na ndugu zao au na mali zao au na matunda yao, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Allah na hakika sisi kwake Allah tutarejea. Kwa neno hili husemwa kwa ndugu wa marehemu wanapopata taarifa kwamba ndugu yao amefariki, na kwa kufanya subra na kwa kutamka neno hili na kuridhia kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna malipo makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alayhim salawatun min rabbihim, au watapata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala maghfirah, msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na rehma kutoka kwa Allah tabarak wa ta'ala. Wa ulaika humul muhtadun, nao ndio wale ambao walioongoka, yani baada ya kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakaongoka. Kwa ndugu katika iman, tunapopata na misiba na kupata na majanga mbalimbali, tuwe na subra na turidhie qadari ya Allah tabarak wa taala, na mdomoni mwetu liwe neno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Allah na hakika sisi kwake Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea. Iwe aliyefariki ni Muislam au aliyefariki sio Muislam, neno hili utasema, sababu katika familia zetu baadhi yetu kuna ndugu ambao tunao ambao si Waislamu. Kwa neno hili la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, na kuwa na subra na kuridhia qadar, haya mambo wewe Muislamu utafanya vyovyote vile, awe yule aliyefariki awe ni Muislamu asiwe ni Muislamu, katika ndugu zako au jamaa zako au majirani zako. Na pia ushahidi mwingine ni hadithi ambayo imepokelewa na sahaba maarufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas anasimulia kisa kimoja, anasema marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimra'atin, alimpitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanamke mmoja, inda qabrin, akiwa mbele ya kaburi yule mwanamke. Mtume anapita njiani, yule mwanamke yuko mbele ya kaburi, wa hiya tabki, na yeye huyo mwanamke yupo katika hali ya kulia. Faqala laha, alia kweli kweli mwanamke kwenye kabri lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anapita maeneo yale, akamwambia yule mwanamke, ittaqillaha wasbiri, mogope Allah ewe mwanamke, na kuwa na subra na huo msiba uliokupata. Kafariki mwanao, naam, kuwa na subra. Kafariki baba yako, basi kuwa na subra, naam. Kafariki mume wako, basi kuwa na subra ewe mwanamke. Ittaqillaha wasbiri, mche Allah subhanahu wa ta'ala na muogope kwa kile unachokifanya hapo mbele ya kaburi hilo, na ufanye subra. Faqalat, akasema yule mwanamke, ilaika anni, ilaika anni, achana na mimi, niache nilivyo. Fa innaka, mwanamke anamjibu hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa hajui kama huyo ni Mtume, bali alikuwa hajui kwamba huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye alimpa nasaha hiyo. Akamwambia, ilaika anni, achana na mimi, sogea mbali nami. Fa innaka, kwa hakika wewe mzungumzaji, lam tusab bi musibati, hujafikiwa na msiba wangu huu, yani hujafiwa na nilivyofiwa mimi na kipenzi changu huyu ambaye amezikwa hapa.
Qala, akasema mmoja wa wapokezi wa hadithi akimzungumzia yule mwanamke akasema, walam taarifu, yani yule mwanamke alikuwa amjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia hikma ya ulinganizi kwa wale watu wanaolingania dini ya Allah. Hakutaka kurushiana maneno na yule mwanamke, wala hakutaka kusema neno lingine, akaondoka zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqila laha, akaambiwa yule mwanamke, huyo aliyokuzungumzisha hayo maneno na kukupa nasaha uwe na subra, huwa Rasulullah, ni mtume wa Allah tabarak wa taala. Basi yule mwanamke baada ya kusikia maneno hayo na kujua yule aliyemwambia maneno yale ni sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah, fa akhadhaha mithlu almaut, akapatwa na hali mfano ya umauti. Alivyoambiwa yule ni mtume, na yeye akawa anajua kwamba amemjibu vibaya mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa akapatwa na hali ya huzuni na hali ya wasiwasi mfano ya umauti, akajikataa nafsi yake, kwa nini amefanya jambo lile. Faatat, basi mguu mosi mguu pili, alivyoambiwa maneno yale, faatat baba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaenda mguu mosi na mguu pili mpaka kwenye mlango wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam tajid indahu bawabin, na hakukuta mlangoni walinzi. Yani tofauti ya watawala wa zama hizi na viongozi wa zama hizi, wanatembea na mabaunsa na askari. Mtume hakuwa hivyo. Mlangoni kwake kulikuwa kuko wazi. Jambo la kushangaza kwa watawala kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi yule mwanamke faqalat, akaenda kuomba udhuru, kuomba apewe udhuru. Akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni lam arifuk, mimi sikukujua kama ni wewe ndio uliyosema maneno yale, naomba unisamehe na uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Yani takdiri ya maneno. Akaomba udhuru kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia yule mama, akamwambia, inna sabra, hakika subra pindi unapopata msiba, inda awwali sadma, ipo pale katika mshtuko wa mwanzo. Ile ndo subra ambayo utakayolipwa na Allah tabarak wa taala. Inda awwali sadma, au katika riwaya zingine inda sadmati alula. Subra yapatikana pale unapopata habari ya msiba mara ya mwanzo, mshtuko wa kwanza ule, pale ndio unatakiwa kufanya subra. Sio wewe umepata taarifa za msiba ukafanya madhambi pale, ukalia kama vile hakuna Mola, ukasema maneno ya kufur, ya kupinga na kukufuru, ukaongea, unanyamazishwa kulia, hutaki kunyamaza, unagaragara, wavua nguo, wajichana chana mwili wako. Kuna watu wengine wanalia hivyo, kilio cha ajabu kabisa na kibaya. Wengine wanasema maneno mabaya kabisa, umekufa wewe, tutakula wapi? Asahau kwamba Mola wake ndio anampa chakula, anasahau huyo mwanadamu. Mwingine anasema bora ningekufa mimi, wewe ubaki. Allahu akbar. Amchagulia Mola wake nani amtoe roho. Kisha baadaye sasa ndo anakuja kukaa kutulia, anasema basi nafanya subra. Hiyo subra sio hiyo. Subra ni pale mwanzoni kabisa utakapopewa taarifa ya msiba ndo unapata ujira. Ama baadaye huko jambo lishaisha, huko sasa ni mambo mengine. Basi hiyo ndio subra ambayo inatafsiriwa.